Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Na leo tuko hapa katika jambo kubwa la kihistoria ambalo naamini wananchi wa Sekenke mlilisubiri kwa muda mrefu sana. Hivyo naomba nianze kwa kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. La pili, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio msingi wa kusanyiko letu hapa siku hii ya leo. Tunakusanyika hapa kwa sababu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya upendo wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya utayari wa Mheshimiwa Rais kuona wananchi wake wananufaika na sekta hii ya madini. Tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2023, Mheshimiwa mbunge aliwasilisha maombi mbele ya Mheshimiwa Rais ya eneo lililokuwa chini ya Sekenke Exploration ambalo mmeliomba kwa muda mrefu liweze kukabidhiwa kwa wananchi na wapatiwe leseni. Mheshimiwa Rais alielekeza Wizara ya Madini ikaliangalia jambo hili, ilifanyie kazi na ilitekeleze. Kwa ndugu zangu wa Sekenke, leo nipo hapa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuliangalia jambo hili, kulichakata na kulifanyia maamuzi. Hivyo hatuna budi ndugu zangu kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo nitaisemea mwishoni nikiwa nahitimisha hotuba yangu fupi kabisa. Kipekee niupongeze sana mkoa wa Singida chini ya mkuu wetu wa mkoa na timu yako nzima. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnafanya kazi nzuri. Tunaona shughuli za maendeleo, Singida inapiga hatua kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miundombinu, na hii inatokana na usimamizi madhubuti na usimamizi mzuri wa wewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na watendaji wote wa serikali. Lakini kwenye sekta ya madini nikupongeze kipekee mkoa wa Singida katika mwaka huu wa fedha tumewapangia kukusanya shilingi bilioni 12 kama maduhuli yatokanayo na sekta ya madini. Lakini mpaka leo ninavyozungumza, Singida wameshakusanya zaidi ya shilingi bilioni 6, kwa maana asilimia 51 ya makusanyo yote ya mwaka. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hongereni sana. Kama mlivyoahidi hapa, naamini mtamalizia pale palipobaki ili mwe mmevunja rekodi yenu ya mwaka jana. Hongereni sana mkoa wa Singida. Lakini kazi hii ya leo isingewezekana pia pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Rais bila kuwashukuru sana na kuwapongeza Tume ya Madini na mtendaji mkuu wake amesimama hapa amesema wao ndo wanaotoa leseni. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, walianza mara moja mchakato wa jambo hili. Kwa Mhandisi Samamba pamoja na timu yako nzima, afisa madini mkazi, wote wawili, Chone unayeondoka na Sabai uliopo, tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya mpaka hapa tulipofika siku hii ya leo. Lakini pia Nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitampongeza na kumshukuru sana mkuu wa wilaya wa Iramba, ndugu yangu Mwenda.
Nani kama Mwenda?
Amekuwa mstari wa mbele sana kwenye jambo hili, amelisimamia vizuri, na mna kijana mzuri mchapakazi, mpeni ushirikiano. Wa mwisho kwenye pongezi zangu ni kaka yangu Dr. Mwigulu Lameck Madelu Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi.
Nani kama Nchemba? Nani kama Nchemba?
Ndugu zangu wa Iramba Magharibi, mmepata mbunge. Mbunge mnaye, anajua shida zenu, anajua kero zenu, anajua changamoto zenu. Alipopewa nafasi ya kusalimia siku ya mbele ya Mheshimiwa Rais, hoja yake ya kwanza ilikuwa ni kutokana na shughuli za madini zinazoendelea hapa, ninyi wachimbaji wadogo mpate leseni katika eneo la Sekenke. Yeye ndiye aliyechochea jambo hili. Mbunge wenu alileta maombi mbele ya Mheshimiwa Rais, Rais akatuagiza sisi. Kumbe isingekuwa Mwigulu, inawezekana bado leo mngekuwa mnaendelea kutafuta leseni hizi ambazo zimechukua miaka zaidi ya 10. Kwa ndugu zangu, pongezi za pekee ziende kwa mbunge, amefanya kazi nzuri, amewakilisha vizuri. Lakini mbunge huyu ni mbunge wa viwango, ameongeza jambo hapa. Mbunge ameongeza jambo, anasema wakati mhandisi Samamba anasema waliokidhi vigezo katika yale maombi 88 wako watu 28 tu, wengine hawajakidhi vigezo kwa sababu ya changamoto ya malipo. Hasa mbunge aliongea katika lugha ambayo mimi nilikuwa sisikii vizuri, lakini kwa sababu ni Kibantu wote maneno yetu yanaingiliana, niliokota okota. Mbunge wenu anasema hivi, anapenda kuona ninyi wote mnashiriki kwenye sekta hii ya madini. Wale waliopata changamoto, yeye yuko tayari kushirikiana na sisi Wizara ya Madini kuona namna ya kuweza kusaidia katika eneo hilo la malipo.
Nani kama Nchemba? Hakuna. Nani kama Nchemba? Hakuna.
Unampata wapi mbunge wa namna hii? Unampata wapi mbunge wa namna hii anayejali watu wake? Na mliambiwa hapa leseni moja ni kiasi gani, lakini mheshimiwa mbunge yuko tayari. Kwa mheshimiwa mbunge, sisi kama serikali tuko tayari kutoa ushirikiano. Nikupongeze sana, hongera sana kwa kuwajali wananchi wako. Eneo la pili la hotuba yangu kabla sijafika mwisho ni kwa nini tuko hapa? Ndugu zangu, hapa Sekenke tulimpa mtu kampuni kufanya utafiti wa madini. Tulimpatia leseni namba 6503 mkwaju ya mwaka 2010 kwa ajili ya kufanya utafiti. Kwa 2010 mpaka leo imepita miaka kadhaa. Mwaka 2018 leseni hii iliisha muda wake, na kwa mujibu wa sheria ya madini kifungu cha 32 D sura ya 123, leseni zikirejea serikalini inanipa mamlaka mimi kama waziri kupitia kifungu cha 15 cha sheria ya madini kufanya maamuzi. Baada ya Mheshimiwa Mwigulu kumwomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alipotoa maelekezo, tukapitia taratibu zote hizi za sheria, kifungu cha 32 na kifungu cha 15 ambayo inanipa mimi mamlaka waziri wa madini kuamua matumizi ya eneo hili. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ndugu zanguni wa Sekenke, kwa furaha kubwa, kwa heshima na taadhima, naomba niwatamkie leo siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2023, Mheshimiwa Rais ameridhia niwakabidhi leseni za uchimbaji, mwanze shughuli za uchimbaji katika eneo ambalo ni rasmi. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, kilio chenu cha miaka 10, Rais huyu ndani ya miaka 2 ya uongozi wake anajibu shida yenu, anajibu kero yenu. Nani kama Samia? Rais huyu anawajali wanyonge. Rais huyu anaishi shida zenu. Rais huyu anaishi changamoto zenu. Rais huyu anapenda kuiona kesho yenu. Ndugu zanguni, leo nitatoa leseni. Niwaombe mambo yafuatayo. Mlinihakikishia kupitia mbunge wenu kwamba leseni hizi zitakwenda kufanya kazi. Naomba zisiwe mapambo. Naomba leseni hizi zisiwe mapambo, ziende zikafanye kazi. Uchumi wa Iramba ubadilike, uchumi wa Singida ubadilike, maisha yenu yabadilike. Leseni hizi ziwatoe hatua moja, ziwapeleke hatua mbili mbele. Na mimi kupitia Wizara ya Madini nitawaambia mipango tulionayo. Tuko tayari kuwasaidia wachimbaji wa Sekenke, mpige hatua, mnufaike na rasilimali ya madini. Ndugu zangu wa Sekenke, naamini mapato ya serikali yataongezeka, halmashauri mtaongeza makusanyo yenu, lakini pia ninyi wachimbaji mtachochea uchumi wa eneo hili. Wakina mama lishe, bodaboda, shughuli za kiuchumi zitaongezeka, uchumi wa Iramba utakuwa, maisha yatabadilika, na hiyo ndio azma kuu ya serikali. Pamoja na leseni hizi, muendelee kutii sheria, mwachane na masuala ya kuikosesha serikali mapato. Acheni biashara ya kutorosha madini. Kama leo nitawapa leseni kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, naamini mtaishi katika misingi ya sheria, vinginevyo sitakuwa sehemu ya marafiki zenu. Nendeni mkaishi katika misingi ya sheria, tusitoroshe madini, nchi yetu ipate mapato stahiki. Serikali imefanya sehemu yake, kamalizieni sehemu yenu na ninyi iliyobaki. Kwa kumalizia, ndugu zanguni, hoja yangu kubwa hapa leo ni hii ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutoa leseni, kazi ianze. Kama Mheshimiwa Rais anavyosema, kazi iendelee, na naamini itaendelea sana hapa Sekenke. La mwisho, mmesema changamoto zenu kama wachimbaji, na mmeniomba nimfikishie Mheshimiwa Rais kama mwakilishi wake. Ya kwanza, changamoto kubwa ya wachimbaji wadogo ambao mmeisema ni swala zima la kupata wabia ambao wataongeza nguvu ya uwekezaji kwenye shughuli ambazo mnazifanya. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo. Moja ya maelekezo ni kuwasaidia wachimbaji wadogo kukua.
Na waende juu zaidi na mbali zaidi. Kwa tulifanya mabadiliko ya sheria. Sheria ya madini kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 kinaruhusu mchimbaji mdogo kupata uwezeshaji wa kiufundi kwa mbia, ambaye mbia huyu kwa mujibu ya aina ya leseni tunayotoa haruhusiwi yeye kuchimba. Kwa hiyo kuna wachimbaji wadogo ambao wanaweza wakawatafuta watu wakasaidia upatikanaji wa mitambo. Sheria inaruhusu technical support, tunaruhusu. Kwa ukimpata mbia anayeleta mitambo, mnaingia naye mkataba, tutausajili Tume ya Madini, tunawaruhusu kufanya hivyo. Kazi ya serikali ni nini? Msaada mnaoomba ni serikali kuweka mazingira wezeshi, na mazingira hayo ndugu zangu ninayoweka mimi Wizara ya Madini, sheria nimetunga tayari, nimeshawezesha katika namna yangu. Sasa nyinyi pia mna wajibu wa kutafuta hao wabia, lakini kwa nafasi yangu na nafasi pia ya kusaidia, kwa sababu Mwigulu ni kaka yangu na ni rafiki yangu, na sisi wote tunashabikia timu moja, Manchester United. Mheshimiwa Mbunge, na mimi nitahakikisha nawasaidia wachimbaji wako wadogo nikiona fursa yoyote katika ile technical support ulioubia Sekenke, na ninyi pia nitawapa kipaumbele. Hoja ya pili ni ya mitambo, na katibu wenu amesema mnapoteza nguvu nyingi, mnapoteza fedha nyingi sana, mnachimba kwa kubahatisha. Wachimbaji wengi wadogo wanachimba kwa kubahatisha, na ndio maana kuna wakati watu huwa wanaihusisha kazi ya madini na uchawi na ushetani. Yaani mtu akikutana na mwamba, pasipo kujua mwamba huo ni mrefu kiasi gani. Inawezekana mwamba huo ni mrefu wa hapa mbele nilipo mimi. Akichimba akipata madini, anaenda benki kuongeza mtaji, anakopa benki, anaweka rehani nyumba, anakuja kuendelea kuchimba hapa, kumbe mwamba ndio umeishia hapo. Baada ya hapo ni vumbi tu anakutana nalo, mtaji unakata, benki wako shingoni, nyumba inauzwa, deni halilipiki, mtu huyu anaishia kuongea peke yake barabarani, maisha yanakuwa magumu. Watu wanasema biashara hii sio biashara, kazi hii sio kazi, kazi hii na mashetani. Watu wanaongea peke yao barabarani. Lakini ukweli sio hivyo ndugu zanguni. Kazi ya kuchimba madini ni sayansi, hamna uchawi mwingine wote. Madini ni sayansi. Najua kuna wengine wao mnaenda mpaka kwa waganga kabisa kupiga ramli kujua maeneo gani yana madini. Serikali inakusaidieni, inawasaidia msiende katika njia hiyo. Mmeomba mitambo na vifaa. Tarehe 21 mwezi wa 10, mwezi uliopita, Mheshimiwa Rais pale Dodoma amezindua mitambo kwa ajili ya wachimbaji wadogo ya kuchoronga, drilling rigs. Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tunanunua mitambo 15. Mitambo ya mitano ya kwanza imeshaingia, tumezindua mwezi uliopita. Ndugu zangu wa Sekenke wachimbaji, nataka niwahakikishie mitambo hii tumeigawa katika kanda. Mtambo mmoja upo kanda ya kati, Sekenke utafika kwa heshima ya Mheshimiwa Mwigulu. Mtambo mmoja wa uchorongaji utafika Sekenke.
Nani kama Mavunde? Hakuna. Nani kama Mavunde?
Kwa hiyo changamoto yenu ya pili ya kuchoronga na kukosa mitambo hii, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameijibu.
Najua mkikodi mtambo leo wa kuchoronga mita moja mnalipa 375,000 kuchoronga. Wachimbaji ninyi wadogo hamtaweza kwenda umbali mrefu chini. Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda umbali mrefu chini kwa niaba yenu. Mtambo umeingia, upo na tutachoronga kwa niaba yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Sekenke, Mheshimiwa Rais anajibu hoja yenu ya pili. Hoja ya tatu ya umeme. Najua shughuli za madini zinaendana na nishati ya umeme. Ni muhimu sana. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ufanisi mkubwa kwenye sekta ya madini na swala la nishati ya umeme. Aliyekuwa waziri wa madini Dr. Doto Mashaka Biteko akiwa Wizara ya Madini aliwaandikia Wizara ya Nishati namna bora ya kupeleka miundombinu ya nishati ya umeme kwenye migodi. Mungu alipokuwa fundi, Doto Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ndio waziri wa nishati sasa. Kwa hiyo barua aliyojiandikia anaikuta mezani kwake mwenyewe sasa. Ndio uzuri wa jambo hili. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ameshachukua hatua, ametoa maelekezo wataalamu wa Wizara ya Madini na Wizara ya Nishati tukutane, na wameshakutana na jana wamekamilisha kazi hiyo. Tunakuja na mpango kabambe wa kupeleka nishati ya umeme migodini, ndugu zangu, kama sehemu ya ombi lenu mliloleta hapa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika maelekezo yake kwa Naibu Waziri Mkuu ni pamoja na hili, tunakuja na mpango kabambe wa kuleta nishati ya umeme kwenye migodi yenu, ukiwemo mgodi huo Sekenke, eneo la wachimbaji wa Sekenke. Kwa ndugu zangu wa Sekenke, Rais Samia Suluhu Hassan anaijibu changamoto yenu ya tatu ya umeme. Ya nne, changamoto yenu, changamoto ya nne, mmesema kuhusu mikopo na mitaji na kwamba mabenki hayawaelewi na yanaona ninyi hamkopesheki. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ziarani mkoani Lindi alitoa maelekezo kwa Wizara ya Madini ione namna bora ya kusaidia uwezeshwaji wa kimitaji wa wachimbaji wadogo. Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mimi niliwaita mabenki wote pale Dar es Salaam, benki zote 42 Dar es Salaam. Niliaita mabenki yote, tukajifungia kwenye ukumbi, nikawaomba benki waniambie wasiwasi wao mkubwa kwenye kuwakopesha wachimbaji wadogo ni nini. Mabenki alitoa sababu moja. Sababu kubwa ni kwamba maeneo yetu mengi hayana taarifa za kina za utafiti wa madini. Nikawaambia mipango ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anayo. Lakini hoja nyingine na mimi nikawahoji mabenki, inawezekanaje wachimbaji wadogo wenyewe kwa wenyewe wanakopeshana mpaka shilingi bilioni 1 na wanarudishiana? Wewe benki mwenye mifumo mizuri mnashindwaje kuwakopesha wachimbaji wadogo? Kwa hiyo tumeunda kamati ya pamoja, serikali, mabenki na wawakilishi wenu wa FEMATA wachimbaji wadogo, ili tuanze kuona namna nzuri ya kuweza kuwawezesha kupitia utaratibu wa kibenki. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kikao kile kilizaa matunda. Benki mbili sasa zimeonyesha utayari. Ninavyozungumza nanyi hivi sasa, benki ya CRDB muda sio mrefu watatoa mashine ya Uchenjuaji kwa wachimbaji wadogo waliopo Mbogwe, lakini pia Nyang'hwale na jana wamemaliza Mwakitolyo. Mheshimiwa Mbunge, mguu unaofuata Sekenke sasa.
Nani kama Mavunde? Hakuna. Nani kama Mavunde? Hakuna.
Tutamwelekeza afisa mwendeshaji mkuu wa benki ya CRDB amtume mwakilishi wake aje hapa pia mkae naye. Kama mahitaji yenu ni pampu, kompresa, ndugu zangu, kwa mfumo tulioweka mnakopesheka, na mimi serikali nitasimamia mkopesheke. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaijibu hoja yenu tena ya mikopo na mitaji. Lakini la mwisho kwenye eneo hili, STAMICO tumempa jukumu la kuwalea wachimbaji wadogo, ndio mlezi wenu. Hivi sasa tupo hatua za mwisho za kumpata mshauri mwelekezi anayetufanyia kazi ya kupitia. Tunakwenda kuanzisha benki ya wachimbaji wadogo nchini Tanzania, kama ilivyo benki ya kilimo. Tunakwenda kuanzisha benki ya wachimbaji wadogo ambayo itakuwa rahisi kuweza kuwakopesha ninyi wachimbaji, na kazi hii anaisimamia STAMICO kwa niaba ya serikali. Kwa ndugu zangu, kwenye changamoto yenu naomba niseme hivyo. Ya tano, changamoto ya tano ilikuwa ni ambulance. Mbunge kaisemea, naomba nisirudie. Juzi mmeona pale Dodoma, haijawahi kutokea kwenye historia ya taifa letu la Tanzania kwenye sekta ya afya. Zimenunuliwa ambulance za nchi nzima. Wiki iliyopita, haijawahi kutokea katika historia ya taifa letu la Tanzania. Kwa Mheshimiwa Mwigulu, naamini kwenye mgao ule wakumbuke ndugu zangu wachimbaji wa Sekenke. La mwisho, kabla ya mwisho moja ya mkuu wa wilaya, ya kodi zimekuwa nyingi, naomba tuziondoe. Mheshimiwa Waziri amesema, waziri wa fedha ndio mhusika mkuu, lakini kabla hatujamfikia waziri wa fedha, SIREMA yenu kaeni na Tume ya Madini. Kama kuna hizo changamoto, anzieni Tume ya Madini kwanza, mzungumze na wao, wataletea mimi mrejesho na mimi nitampelekea waziri wa fedha ambaye ni mbunge wenu. Lakini kwanza tupate nafasi ya kujadiliana. Kwa viongozi wa SIREMA, naomba mtumie ofisi yetu ya Tume ya Madini katika eneo hili. La mwisho, changamoto kuu kuliko yote, kaisema mkuu wa wilaya kwamba asilimia kubwa maeneo yenu hayajafanyiwa utafiti wa kina, na mnaiomba serikali tufanye utafiti wa kina. Ukiona kofia yangu na vazi langu hili lina mwaka hapa umeandikwa 2030. Huu mwaka una maana, na maana yake ni hii, nikiwa najibu hoja ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nchi yetu ya Tanzania imegawanywa katika vipande vya kimadini 322. Wenye leseni wachimbaji wadogo mnajua, huwa mnaona pale neno limeandikwa QDS, Quarter Degree Sheet. Tunazo QDS 322 katika nchi yetu ya Tanzania. Kila QDS moja ina urefu wa kilomita 50 na upana wa kilomita 50.
Hiyo ndio QDS moja. Kwa QDS moja inatengeneza eneo la kilomita za mraba 2916 sawa sawa na ekari 720,252. Kwa nchi yetu ya Tanzania tumeigawa katika maeneo ya ekari 700,000 yako 322. Katika eneo hili lote la nchi ya Tanzania, eneo lilofanyiwa utafiti wa kina ni 16% tu ya eneo lote la Tanzania ndio limefanyiwa utafiti wa kina, 16% tu. Sisi Wizara ya Madini tumekuja na mkakati wetu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba kama 16% iliyofanyiwa utafiti wa kina ndiyo inayochangia makusanyo ya shilingi bilioni 678 ambayo serikali imekusanya mwaka wa fedha uliopita. Kama eneo la 16% tu lilofanyiwa utafiti wa kina linachangia Wizara ya Fedha mapato ya kodi ya ndani kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni shilingi trilioni 2 sawa na 15%. Kama eneo la 16% tu limechangia 56% ya mauzo ya madini ya fedha yote ya bidhaa nje ya nchi ya Tanzania, sekta ya madini imechangia 56% ya mauzo ya bidhaa zote nje ya nchi. Sisi ndio tumeongoza, tumechangia dola za Kimarekani bilioni 3.3 sawa na trilioni 7, sekta ya madini peke yake. Kama sekta ya madini mwaka wa fedha uliopita mzunguko wa kwenye masoko yetu 42 na vituo vya ununuzi 93, fedha iliyozunguka humo ni shilingi trilioni 1 na bilioni 600. Tukajiuliza, ni vipi tukiongeza utafiti mkubwa zaidi katika eneo kubwa zaidi, maana yake haya tutayapata mara mbili mara tatu yake. Kwa hiyo tukajiwekea malengo kwamba ikifika mwaka 2030 nchi yetu ya Tanzania hiyo imefanya utafiti wa kina kwa eneo lisilopungua 50% ya ukubwa wa eneo lote la QDS. Kwa hiyo haya ndio malengo ambayo tumejiwekea ya kwamba ikifika mwaka 2030 tufanye utafiti eneo kubwa zaidi. Kwa ndugu zangu wa Singida, Sekenke, nikiwa ninajibu swali na hoja ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba tunajiandaa kuanza kurusha ndege kupiga picha nchi yetu ya Tanzania, kujua tuna madini kiasi gani chini, ili tuongoze vizuri wachimbaji wadogo, msichimbe tena kwa kubahatisha. Hiyo ndio kazi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza. Mwezi ujao, mwezi wa 12, tutarusha ndege ndogo ya kwanza. Tutarusha ndege ndogo ya kwanza inaitwa drone. Tutairusha katika mikoa miwili ambao wataalamu wangu wataipendekeza. Lakini kampuni ya GGM wametuomba tuwape kibali, wanarusha ndege Singida na Dodoma kwa ajili ya utafiti wa madini, na lengo kubwa ni wakipata maeneo yenye madini wafungue migodi mikubwa kati ya Dodoma na Singida. Hii ndio kazi anayoifanya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo la utafiti wa kina, hiyo ndio kazi ambayo mimi nimeivalia njuga, na ndio mkakati wa wizara hivi sasa ikifika mwaka 2030. Ndugu zangu wa Sekenke, baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Na sasa RMO, kwa utaratibu mlioweka, niko tayari kukabidhi leseni kwa wachimbaji wadogo. Asanteni sana.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.